Mnamo tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2008, usiku wa manane nilivamiwa na watu nikiwa nimelala. Wakavunja mlango wa nyumba ambayo nilikuwa nimelala moja kwa moja na kuingia chumbani kwangu na kuanza kunishambulia kwa mapanga, ambapo waliweza kunikata mkono wangu wa kulia pamoja na mkono wangu wa kushoto, wakaweza kuujeruhi vibaya. Mkono wangu wa kulia waliweza kutoweka nao, lakini wa kushoto wakaujeruhi vibaya kiasi kwamba hata kutibika ulikuwa haufai tena. Nilifika hospitali ambayo ilikuwa ni asubuhi sasa, maana nilikatwa mikono tangu saa 7 ya usiku. Asubuhi ndo nilipelekwa hospitali, nikawa nimesha, yani sikuweza na usiku wote huu sikuweza kupata matibabu yoyote wala msaada wowote wa kidaktari. Usiku wote huo sikupoteza fahamu, japo ni damu zilikuwa zimeshaisha mwilini. Na hapo nilikuwa na ujauzito wa miezi 6 na pia nilikuwa na mtoto wa miaka 2. Nilikaa hospitali kwa muda wa miezi 5. Baadaye nikapata hifadhi kwenye nyumba ya serikali ambayo iko wilaya ya Ngara. Wakanipa hifadhi ya kukaa kwa muda, huku wakiniambia kwamba baada ya huo muda ukiisha watakuwa wameshanipatia sehemu maalum ambayo nitakuwa nakaa ambayo ni salama. Lakini baada ya hapo, baada ya ule muda kuisha, serikali ile iliyokuwepo, serikali ya wilaya ya Ngara iliyokuwepo mwaka huo wakaweza kunifukuza kwenye ile nyumba. Ndio nikachukuliwa na shirika la Under the Same Sun. Under the Same Sun wakanileta Dar es Salaam. Dar es Salaam nikakaa. Baada ya hapo nikaenda Marekani kwa ajili ya kuwekewa mikono. Shirika moja linaloitwa shirika moja la ABC News wakaweza kunisapoti, kunipa nauli ya kunilipia nauli ya kwenda Marekani, na shirika moja linaitwa NOAA liko Marekani pia ambalo ni shirika la watoto wenye ualbino Marekani. Wakanisaidia kunitunza kwa muda wote niliokaa Marekani, pamoja na Dr. Elliot ambaye ni Marekani na familia yake wakaweza kunitengenezea mikono, na hospitali ya Marekani, hospitali ya serikali ya Marekani wakaweza kujitolea kunipa mazoezi ya kutumia hiyo mikono ya bandia. Baada ya hapo nikarudi Tanzania, nikawa nimepata ufadhili kutoka Under the Same Sun wa kwenda chuo cha ufundi na kusomea ufundi, ambapo niliweza kupata ufundi ambao unanisaidia mpaka sasa hivi kutengeneza sweta za kawaida za shule. Baada ya hapo Under the Same Sun wameweza kunijengea nyumba ambayo ninaishi kwa sasa. Kwa sasa hivi ninaishi Kilimanjaro kwenye nyumba ambayo nimejengewa na shirika la Under the Same Sun. Kwa kifupi ni kwamba baada ya mimi kukatwa mikono yangu nimeishi maisha magumu sana. Na hata sasa hivi bado sio kwamba maisha yangu ni mazuri, ni magumu sana. Ukifikiria ni kazi gani ambazo mikono inafanya na ukifikiria faida ambazo zinatokana na mikono, ni unaweza ukaelewa na unaweza ukajua changamoto ambazo mimi nazipitia kwa ajili ya kutokuwa na mikono. Kesi yangu ilisikilizwa, ilipelekwa mahakamani, wale watuhumiwa waliweza kukamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria, lakini mahakama haikuweza kunitendea haki kwa sababu ya ushahidi. Walisema kwamba ushahidi wangu hauridhishi. Watu waliokuwa majirani waliokuwepo kwenye tukio usiku huo hawakuwa tayari kutoa ushahidi juu ya tukio hilo. Lakini pia baba yangu mzazi na yeye pia ushahidi wake aliotoa ni ushahidi ambao ulionekana kuwa tofauti na wa kwangu, kwa sababu kipindi usiku ule navamiwa nilikuwa nimelala kwenye nyumba tofauti na nyumba ya wazazi. Tulikuwa na nyumba mbili. Wazazi walikuwa wanalala nyumba nyingine na mimi nilikuwa nalala nyumba nyingine. Wale watu walivyovamia walinikuta nikiwa kwenye mwanga, hawakunikuta kwenye giza, kwa sababu nilikuwa nimeshawasha kibatari changu nimeweka pembeni ya kitanda. Kwa hiyo kishindo kile cha kuvunja kwa mlango kilinishtua nikaamka. Lakini Kusema kwamba tulikuwa tunatumia baba alivyosema kwamba tunatumia kibatari kimoja sio kweli. Hiyo yote ikawa moja ya kuharibu, ikawa ni moja ya ushahidi ambao ulifanya kesi yangu ikaonekana kwamba imepoteza ushahidi. Yaani ni kigezo cha mimi kushindwa kupata haki. Lakini nashukuru sana Mahakama ya Umoja wa Mataifa wameweza kuona kwamba ninastahili kupewa haki. Kwa hiyo nashukuru sana na nimejisikia vizuri na nitafurahi zaidi endapo pale serikali yangu ya Tanzania itaweza kutekeleza maamuzi haya yaliyotolewa na Mahakama ya Umoja wa Mataifa. Sababu kubwa ni hiyo, imani za kishirikina na kuamini kwamba kiungo cha mtu mwenye ualbino kinaweza kumtajirisha mtu au kinaweza kikamfanya akawa kwenye nafasi fulani. Kama tunavyosikia kwamba waganga wa kienyeji ndo wachochezi wakubwa sana. Watu wanaenda kwa waganga kwa ajili ya kutafuta mafanikio, watu wanaenda kwa waganga kwa ajili ya kutafuta nafasi. Kwa hiyo ushirikina ndio chanzo kikubwa sana cha haya mambo.